Hawana lenzi wenzetu. Hapa hapa. Hapa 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 panatosha. Sasa kama kikosi kingine
Vitu kama hawajavipanga.
Imeandikwa.
Sasa mbona
Mshindi wa tatu polisi anachukua medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa tatu darsi anakabidhiwa medali ya shaba pamoja na kikombe, polisi, kanda ya polisi. Mshindi wa pili darsi Ngome anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe.
Ungejiandaa.
Mshindi wa kwanza darsi ni Magereza, medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana, tunakushukuru sana Baba Furaha Ijelele. Tunaomba urudi jukwani tuendelee na harakati nyingine. Zawadi inayotolewa sasa ni basketball wanawake. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na naibu kamishina wa zimamoto na uokoaji Hassan Charo. Basketball wanawake, mshindi wa tatu ni mshindi wa tatu basketball wanawake kanda ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa medali na kikombe. Asante sana. Mshindi wa pili basketball wanawake Ngome anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Ya taifa.
Na naibu kamishina wa magereza Katungu. Mshindi wa tatu ni magereza, mshindi wa pili ni Ngome na mshindi wa kwanza basketball wanaume ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa kwanza basketball wanaume kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asante. Zawadi ya netball. Zawadi hii itatolewa na kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Luteni Kanali Hamisi. Mshindi wa tatu netball ni magereza. Mshindi wa pili netball ni kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mshindi wa kwanza netball ni Jeshi la Kujenga Taifa. Asante. Mshindi wa tatu netball magereza anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa pili netball kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza netball kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa anakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Zawadi ya riadha wanawake. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, Kanali Makame Daima. Riadha wanawake. Mshindi wa tatu ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa pili riadha wanawake ni Ngome. Mshindi wa kwanza riadha wanawake ni kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Riadha wanawake, mshindi wa tatu Jeshi la Kujenga Taifa anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe.
Riadha wanawake, mshindi wa pili Ngome anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza riadha wanawake kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Riadha wanaume, zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Julius Kanawe. Riadha wanaume, mshindi wa tatu ni Ngome, mshindi wa pili ni Polisi na mshindi wa kwanza riadha wanaume ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Riadha wanaume, mshindi wa tatu ni Ngome, mshindi wa pili ni Polisi na mshindi wa kwanza ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshindi wa tatu riadha wanaume Ngome anakwenda kukabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa pili riadha wanaume Polisi anakwenda kukabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza riadha wanaume Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakwenda kukabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Inayofuata sasa ni volleyball wanawake. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na Kamishna wa Polisi Charles Mkumbo. Mshindi wa tatu ni Ngome, mshindi wa pili volleyball wanawake ni Magereza na mshindi wa kwanza volleyball wanawake ni Kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa tatu volleyball wanawake Ngome wanapewa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa pili volleyball wanawake Magereza wanapewa medali ya fedha na kikombe.
Mshindi wa kwanza volleyball wanawake, Jeshi la Kujenga Taifa, wanakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Inayofuata ni volleyball wanaume. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na mwakilishi wa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Kamishna Hamza Shaban.
Haya na muda.
Volleyball wanaume, mshindi wa tatu ni Ngome. Mshindi wa pili ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mshindi wa kwanza volleyball wanaume ni Jeshi la Kujenga Taifa. Volleyball wanaume, mshindi wa tatu Ngome, anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa pili volleyball wanaume, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshindi wa pili volleyball wanaume, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza volleyball wanaume ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa kwanza volleyball wanaume, Jeshi la Kujenga Taifa, wanakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata sasa ni handball wanawake. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na Brigedia Jenerali Mkinga. Yeye ni mwakilishi wa mkuu wa tawi la uhandisi na
Nilikuwa namjua medani.
handball wanawake. Mshindi wa tatu ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Handball wanawake, mshindi wa pili ni Ngome. Handball wanawake, mshindi wa kwanza ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa tatu handball wanawake, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Handball wanawake, mshindi wa pili Ngome. Mshindi wa pili handball wanawake Ngome anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza handball wanawake, Jeshi la Kujenga Taifa, anakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe.
Inayofuata sasa ni handball wanaume. Zawadi hii itakwenda kukabidhiwa na mwakilishi wa Inspekta Jenerali wa Polisi, Kamishna Dr. Musa Ali Musa. Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu handball wanaume ni Jeshi la Kujenga Taifa. Mshindi wa pili handball wanaume ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshindi wa kwanza handball wanaume ni Ngome.
Ngoja angemwaga maji kofia sana.
Handball wanaume, mshindi wa tatu Jeshi la Kujenga Taifa anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe.
Good. Mwaga maji.
Mshindi wa pili handball wanaume, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi. Mshindi wa tatu handball wanaume, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Asante. Mshindi wa pili handball wanaume, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa medali ya shaba ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza handball wanaume, Ngome. Mshindi wa kwanza handball wanaume, Ngome anakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Shabaha wanawake. Zawadi hii itakabidhiwa na Mheshimiwa Fatuma Hamadi Rajabu, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Shabaha wanawake. Mshindi wa tatu ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshindi wa pili shabaha wanawake ni Kanda ya Polisi. Na mshindi wa kwanza shabaha wanawake ni Ngome. Mshindi wa tatu shabaha wanawake, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa tatu shabaha wanawake, Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wanakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa tatu shabaha wanawake polisi. Mshindi wa pili shabaha wanawake polisi wanakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza shabaha wanawake Ngome.
Mshindi wa kwanza shabaha wanawake Ngome wanakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Shabaha wanaume, zawadi hii itakabidhiwa na mwakilishi wa afande mkuuwamajeshi Meja Jenerali Amri Salim Mwami. Shabaha wanaume. Shabaha wanaume, mshindi wa tatu ni Jeshi la Kujenga Taifa. Shabaha wanaume, mshindi wa pili ni polisi. Shabaha wanaume, mshindi wa kwanza ni Ngome.
Niko na jeshi.
Mshindi wa tatu shabaha wanaume kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa anakabidhiwa medali ya shaba na kikombe. Mshindi wa tatu shabaha wanaume polisi. Mshindi wa pili shabaha wanaume polisi wanakabidhiwa medali ya fedha na kikombe. Mshindi wa kwanza shabaha wanaume Ngome wanakabidhiwa medali ya dhahabu na kikombe. Asante sana. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi inayokabidhiwa sasa inakwenda kwa wachezaji bora, na zawadi hii itakabidhiwa na Mheshimiwa Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Shabaha wanaume, Pisto ni Inspekta Elikana Bukanga toka kanda ya polisi.
Kidogo bega linaingia, inaingia nani?
Shabaha wanaume SMG ni Sergeant Jumanne Wambura toka Ngome. Shabaha wanawake ni Staff Sergeant Fatuma Nape toka Ngome. Shabaha wanawake SMG ni Private Elizabeth Kibondo toka Ngome. Ninawasoma foleni pale mbele. Mpira wa miguu, mfungaji bora ni Private Idi Mbaga toka Ngome, amefunga magoli 5. Handball wanaume ni Sergeant Benjamin Marwa toka Magereza. Handball wanawake ni Service Girl Agnes Farida toka Jeshi la Kujenga Taifa. Riadha wanaume ni Chief Petty Officer Ali Hamisi Gulamu toka kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Riadha wanawake ni Koplo Jacqueline Sakilu kutoka Ngome. Volleyball wanaume ni Koplo Hamisi Sadala Hamis MVP toka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Volleyball wanawake ni Service Girl Janet Ajiri MVP toka Jeshi la Kujenga Taifa. Volleyball Netball ni Wadresi Mariam Shabani toka Magereza. Basketball wanaume ni Koplo Baraka Sadiki toka Jeshi la Kujenga Taifa. Na basketball wanawake ni Said Faraja Malaki toka Ngome.
Upande wa pistol, mshindi ni Staff Sergeant Fatuma Nage. Anayefuata ni Private Elizabeth Kibondo toka Ngome, yeye ni mshindi wa SMG. Mshindi wa shabaha upande wa pistol Staff Sergeant Fatuma Naji toka Ngome. Anayefuata ni Private Elizabeth Kibondo toka Ngome. Football, mfungaji bora ni Private Idi Mbaga toka Ngome. Wakati huo handball wanaume ajiandae Sergeant Benjamin Mbaga kutoka Magereza. Service Girl Agnes Farida toka Jeshi la Kujenga Taifa, mshindi handball wanawake. Wakati huo Chief Petty Officer Ali Hamisi Gulamu toka Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ujiandae. Riadha wanawake, Koplo Jacqueline Sakilu toka Ngome. Riadha wanaume, Chief Petty Officer Ali Hamisi Gulamu toka Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anakabidhiwa kikombe. Riadha wanawake, mshindi ni Koplo Jacqueline Sakilu toka Ngome. Asante. Volleyball wanaume, MVP ni Koplo Hamisi Sadala Hamisi toka Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Volleyball wanawake, Service Girl Janet Ajili MVP toka Jeshi la Kujenga Taifa.
Wanang'ang'ana, unasikia?
Netball, mshindi ni Wordless Mariam Shaban toka Magereza. Wakati huo basketball wanaume ajiandae Koplo Baraka Sadiki toka Jeshi la Kujenga Taifa.
Mjengo mwalimu anamjenga nani? Mjengo huko.
Basketball wanaume, mshindi ni Koplo Baraka Sadiki toka Jeshi la Kujenga Taifa.
Bravo naye.
Basketball wanawake, mshindi ni Sergeant Faraja Malaki toka Ngome.
Hapa ni shida na
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba urudi jukwani.
sasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zinazofuata sasa ni zawadi kwa washindi kwa upande wa mpira wa miguu na zawadi kwa ujumla. Nikuombe kwa heshima na taadhima utoke jukwaa kuu kwa ajili ya utoaji wa zawadi hizi. Karibu. Watatu ni Ngome. Mshindi wa pili mpira wa miguu ni Polisi, na mshindi wa kwanza mpira wa miguu ni Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshindi wa tatu Ngome. Wachezaji wote waliocheza fainali siku ya leo, tafadhali foleni pale pamoja na marefari. Wachezaji wote pamoja na marefari tafadhali. Waamuzi tafadhali sogeeni kwa mgeni rasmi. Asante sana. Washindi wa kwanza mpira wa miguu Kanda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hiyo kesho asubuhi atakuwa hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo wameshiriki.
Tunamalizia malizia maBAMMATA hapa.
Kwa jumla kwa michezo ya majeshi kwa mwaka 2021 ni jeshi